Naam, heri ya mwaka mpya wapenzi watazamaji wa MAUYA Online TV. Kama ilivyo ada, sisi hatuna hiana, basi tunakusogezea kitu ambacho tunacho kwa siku hii ya leo. E bwana, kwa siku ya leo ninazo dondoo muhimu ambazo za kufanya wewe uweze kujifunza zaidi na kuweza kuwa imara katika masuala mazima ya maakuli. E bwana, fahamu madhara yanayotokana na kula chipsi sana. E bwana, yapo madhara mengi sana ambayo yanatokana na kula chipsi sana bwana. E bwana, chipsi zege ni mchanganyiko wa viazi na mayai ya kisasa ambayo siku zote ni chakula cha watu wengi sana ambacho tunasema fast food ambacho kila mtu anapenda kula, lakini chakula hiki bwana ni miongoni mwa vyakula ambavyo vinapendwa sana katika nchi yetu hii ya Tanzania, ambapo miongoni mwa vyakula vyenye mafuta sana mengi basi ni chipsi. Pia inasemekana miongoni mwa vyakula ambavyo hupikwa kwa joto la juu sana basi ni chipsi. Hiki ni chakula chenye mafuta mengi na mafuta yanayopiga mwilini huenda yakazunguka sehemu ya mwili wa mwanadamu. Kama ni mtu ambaye hufanyi mazoezi, madhara yake ni makubwa sana, huenda ukaziba mirija na kupokelea kwa magonjwa mbalimbali hatari na athari nyingine za kiafya. Bwana, mafuta yalikuwa ni mafuta ambayo yamezidi mwilini kutokana hayasambai na husababishwa na kuzidi mwilini kwa mafuta ni kutokana tu na kula chakula aina ya chips ama wenyewe wanapenda kuita zege. Bwana, inasadikika mafuta yaliyopo katika chips sahani moja, endapo ukiamua kuyachuja kuna uwezekano wa kupata nusu glasi ya mafuta ya kupikia. Kiujumla mwili huu hauwezi kupokea mafuta yote haya, na chakula chote hiki ambacho kinakuwa na mafuta kiasi cha glasi moja bwana, ni hatari sana kwa mwili wa binadamu. Bwana, ukiwa una kula bila kufanya mazoezi chakula hiki utajikuta tu wewe ni mwili ambao wa hovyo sana, ambao ni rahisi sana kushambuliwa na magonjwa. Bwana, nawashauri tu msipendelee kula chakula cha chipsi sana. Cha chipsi mfanye ni chakula tu cha kawaida ambacho mnakila kwa muda mfupi na sio muda mrefu, labda kwa dharura, lakini chakula sio kizuri sana, kwani ukiamua ukamue tu mafuta ambayo yanatokana na vile viazi na mayai yale ya kisasa, basi utakuta nusu glasi ambayo inatoka kwenye chipsi hiyo. Bwana, ndio maana tunapokula vyakula vingi vyenye mafuta mengi hupelekea kuongeza unene na uzito. Unene huwa ni chanzo cha magonjwa mengi, kwa mfano shinikizo la damu hutokana na kula mafuta mengi mwilini ambayo hupelekea mirija ya kusafirisha damu kuweza kuziba na kusafirisha mafuta mengi ambayo yanasababishwa na ugonjwa huo. Bwana, hii husababisha na njia ya kupitia damu kuwa nyembamba, hivyo husababisha nguvu za ziada zitumike kusukuma damu hiyo ili isambae mwilini kama inavyotakiwa. Nguvu hii ya ziada huongeza au kupunguza mapigo ya moyo, na mapigo ya moyo yanapoongezeka sana ni hatari sana, na yanapungua katika mwili wa binadamu basi inakuwa ni hatari sana. Hivyo basi si vizuri sana watumiaji wa chipsi kujitahidi kutumia kwa kiasi kidogo sana ambacho kitakufanya wewe usipate madhara sana, au kuacha kabisa. Vile vile mazoezi pia ni muhimu sana kuweza kupunguza mrundikano wa mafuta katika mwili. Katika tafiti za kisayansi ambazo zimefanyika bwana, lazima ukila mizigo hii uweze kufanya mazoezi sana kuweza kupunguza mafuta. Bwana, zimegundua kwamba chipsi husababisha kukuza hips za mwili ambazo wanawake wengi hawatapenda kuwa hivyo katika hali hiyo, ni kutokana tu na kula chipsi zege bwana. Hiyo ni muhimu sana kujiepusha, na pia usije ikawa ni chanzo cha wanawake kutumia sana ili kuweza kukuza sehemu hizo za maumbile, bali wapunguze kutumia chipsi pamoja na kufanya mazoezi ili kuweza kuweka mwili katika hali ya kuepuka magonjwa yasiyo ya lazima. Bwana, pia ulaji wa chipsi hupitia kiasi ama husababisha wanaume na wanawake kuenea mapema sana na kusumbuliwa na magonjwa mbalimbali, hatimaye hata kupoteza kizazi kwa sababu ya mafuta mingi yanayokwenda mwilini. Bwana, kitu cha msingi cha kuzingatia ni kwamba tu ile chipsi moja ile ikichujwa mafuta yake yanatoka glasi moja. Je, ni mafuta kiasi gani ambayo unakula? Piga hesabu tu za chini kwamba kwa siku unakula chipsi mara tatu. Je, una 90% za kunywa mafuta glasi tatu. Je, au mafuta mwilini yanaenda kufanya nini? Itakuwa ni mrundikano na magonjwa mbalimbali ambayo yatakuwa yakikusumbua wewe, na usipofanya mazoezi basi inakuwa ni hatari zaidi. Bwana, ulikuwa nami sauti ya mamlaka Ibrahim Mgaza ambaye nimekupitisha katika hali hizo ama katika madhara ya kutumia chipsi. Na hii ni MAUYA Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment uweze kuwa wa kwanza kupata habari na matukio hapa hapa MAUYA Online TV.